Leo nataka nikwambie hivi kwamba Yesu anasema mimi ndo njia na uzima. I'm life and truth. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie, njia ya maisha yako iko wapi? Chochote unachokihitaji hapa duniani, maisha yako yanatoka kwa nani? Hatima ya maisha yako imefungiwa sehemu gani? Maisha ya mwanadamu bila Yesu ni sawa unatembea porini na haujavaa viatu. Maisha ya mwanadamu bila Yesu ni sawa unatembea sokoni alafu umefumba macho. Maisha ya mwanadamu bila Yesu ni sawa kwamba umezaliwa na hauwajui wazazi wako na ukajikuta ni mtoto mdogo, hauna mwelekeo kwenye maisha. Maisha yako hapa duniani, ili uweze kuishi maisha yasiyo na mashaka, ni pale unapomweka Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna mambo mengi sana unayaamini, kuna vitu vingi sana unasikia, kuna hali nyingi unapitia, kuna watu wengi wanakuja karibu yako, lakini watu wote wakija kwako, kama hauna Yesu uko hatarini. Maisha unayoyaishi kama hauna Yesu, hiyo ni hatari. Njia unazopita kama haupiti njia za Yesu, unajichelewesha. Kuna watu wengi sana wanaamini katika pesa, wanaamini katika utajiri, wanaamini katika mambo ya kidunia, lakini hayo yote ni ubatili. Nataka nikupe uhakika, mtu wa Mungu, leo unapotengeneza moyo wako ndani ya akili, ndani ya fahamu, ndani ya nyayo zako, ukaweka jina Yesu Kristo, nakupa uhakika maisha yako yataanza kubadilika. Ni kweli kuna kipindi mambo yanakuwa magumu. Ni kweli kuna kipindi hali inakuwa haifai. Ni kweli kuna kipindi majaribu yanazidi kugonga hodi kila kukicha. Hayo yote ni mapito ya hapa duniani. Maandiko matakatifu yanasoma Zaburi 23 kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitoogopa mabaya, kwa sababu Yesu ndo kinga yangu na ngome yangu. Nataka nikwambie hivi kwamba Yesu yupo kwa ajili ya wokovu wa maisha yako. Yesu yupo kwa ajili ya ukombozi wa watoto wako. Yesu yupo kwa ajili ya baraka kwenye biashara zako. Baraka za Mungu hutajirisha, wala hazichangamani na huzuni. Watu wengi hapa duniani hatutembei na baraka za Yesu, ndo maana kila tunachokizalisha kinaharibika. Ukiwa ndani ya Yesu wewe ni bilionea. Ukiwa ndani ya Yesu wewe ni mtu mkuu hapa duniani. Ukiwa ndani ya Yesu una kila kitu unachokihitaji. Ukiwa ndani ya Yesu utapata watoto unaowahitaji hapa duniani. Ukiwa ndani ya Yesu hakuna kitu kinachokushinda, kwa sababu wewe unaushinda ulimwengu. Maisha yako hapa duniani, ili njia zako ziweze kuthibitika, ziwe za mwenye haki, lazima uwe ndani ya Yesu. Ukila kula na Yesu, ukitembea tembea na Yesu, ukioga oga na Yesu, ukilala lala na Yesu. Damu yake ya thamani ilikununua kwa pesa nyingi sana wewe, mwili wako akaufanya hekalu lake. Roho Mtakatifu anakaa ndani yake, ambaye anaeneza injili ya Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Leo nataka nikwambie, hautembei peke yako. Hata kama dunia imekukataa, watu wamekukataa, mazingira yamekukataa, ndugu wamekukataa, Yesu hatakukataa maisha yake yote. Yesu amekupa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Watu wakishindwa kukusaidia, Roho Mtakatifu mtegemea, atakusaidia. Kuna wakati dunia inafumba macho, kuna wakati watu wa karibu wanafumba macho, kuna wakati kazi zinafumba macho, mabosi wanafumba macho, fursa zinafumba macho, lakini Yesu ndo njia, nuru na uzima, atayefungua kila kitu kwenye maisha yako. Ukisoma Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5, anakuambia ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Leo nataka nikwambie wewe ni mshindi, wewe umebarikiwa, wewe umestawi, wewe ni nyota, wewe ni mwana wa Mungu uliye hai. Tembea kama mrithi wa ufalme wa mbinguni, tembea kama mtu ambaye anaishi, tembea kama mtu ambaye hatokufa bali anaishi na atayasimulia matendo makuu ya Mungu. Tembea kama mtu ambaye una uzima wa milele, kwa sababu Yesu mwenyewe akasema, mimi ndo njia na uzima na maisha. Maisha yako yanamtegemea Yesu 100% ili yawe salama. Leo sema, Yesu nakupenda, Roho Mtakatifu nakupenda, malaika nakupenda, Mungu wangu na Baba yangu nakupenda, Kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you Jesus, I cannot live without you because you are my Lord, you are my Savior, you are my everything. Baada ya maneno hayo, naamini ndani ya dakika hii Mungu ameshabadilisha kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Acha kulia, anza kuamini. Maisha yako Yesu Kristo unamhitaji 100% kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.